Halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 ina wakazi jumla ya 233,655. Kati yake wanawake ni 119,376 ambao ni sawasawa na asilimia 51.1. Lakini wanaume ni 114,279 ambao ni sawasawa na asilimia 48.9. Kwa hiyo hii ndio idadi ya watu katika wilaya yetu ya Nachingwea. Ndugu zangu wananchi na waandishi wa habari, tunafahamu kuwa zoezi la uandikishaji limefanyika nchi nzima na lilianza tarehe 11 na kuhitimishwa jana tarehe 20 Oktoba 2024. Katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea zoezi hili limefanyika kikamilifu katika vitongoji vyote 525 ambapo wananchi wamejitokeza kutumia haki yao ya kikatiba na kuzingatia sifa zilizoelekezwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wetu, sifa za mpiga kura. Kwa hiyo mpaka zoezi hili linakamilika, tuweza kufanikisha kuandikisha wananchi 141,187 sawa sawa na asilimia 93.6, ambao kati yao wanaume ni 68,409 sawa sawa na asilimia 45.34 na wanawake ni 72,778 sawa sawa na asilimia 48.24. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi wote mliojiandikisha ambao mmepata sifa sasa ya kuwa wapigaji kura. Maana ukishajiandikisha sasa ndio sifa kamili na una haki kamili ya kupiga kura na kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi. Nitoe wito kwa wote mliojiandikisha, mjitokeze kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 katika zoezi la kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za vijiji na vitongoji.
Kama ambavyo tumefahamishana hapo awali, tayari orodha na majina yote yameshabandikwa kwenye kila kituo ambacho wananchi wamejiandikisha, ambacho pia itatumika kama kituo cha kupigia kura ile siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ni mategemeo yetu kwamba asilimia 93.6 ya wananchi wote ambao wamejiandikisha katika daftari la kupiga kura watajitokeza kwa wingi kuja kupiga kura ile siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo niendelee kuwaomba waandishi wa habari kwa kadri ambavyo tumeshirikiana tangu kule mwanzo tulivyoanza kutoa hamasa na jinsi ambavyo tumekwenda katika siku 10 za uandikishaji, tuendelee kushirikiana na kutoa elimu kwa wananchi kwamba baada ya kujiandikisha zoezi litakalofuata tarehe 27 mwezi wa 11 ni zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo wananchi wote wale 141,000 waliojitokeza au waliojiandikisha basi wajitokeze kwa wingi katika vituo vyao na vitongoji vyao kwa ajili ya kwenda kupiga.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: